Em África, quando uma mulher se casa, a sociedade espera que ela possa ter uma criança dentro de 1 ou 2 anos depois do casamento. Mas para Grace Kambini, 58 anos de idade, a realidade foi diferente nos primeiros 9 anos do seu casamento. Não podia ter filhos. Ela foi insultada e injuriada pelo marido e pelos sogros por não conseguir engravidar.
Niliolewa kama wanawake wengine wanaolewa, ikawa nimekaa miaka 9 kwa nyumba yangu bila kuona mtoto, nikashindwa ni nini. Nilipokaa hiyo miaka yote ikawa madharau kwa upande wa bwana na mashemeji zangu wote wakaniingilia kwa nyumba yangu, kaonekana nimepata mateso, hata chakula nikanyimwa kwa miezi 2.
Grace é dona de uma loja em Kibera, que quase não providencia as suas necessidades básicas de vida. Graças à campanha Merck Mais Que Uma Mãe, Grace agora usufrui de uma melhor qualidade de vida. A saúde dela melhorou e a fé dela como ser humano foi restaurada.
Mimi Mungu amenifungulia Merck, na vile amenifungulia lazima nifanye nini? Nishukuru sana, nisema asante, asante Mungu. Hata duka yangu imekuwa kubwa, nimejengewa imekuwa kubwa, nimenunuliwa vitu ya chipsi, sanduku ya chipsi na ya kioo, na akiingia hapa kunapendeza, wamenipakia rangi, nyumba imependeza ya kuvutia. Nikiangalia pande hii nimenunuliwa jiko mpya. Hata customer wamefurahi, wamesema umefanya vizuri, hata tukiweka marashi kwa nguo zetu itakaa kwa nguo, hatutanuka moshi. Nimefurahia sana. Hapo nyuma enyewe kulikuwa kuchafu kabisa, ilikuwa ni vitu ya mawayawaya tu, mlango hofyo, hizo nini hofyo, mabati zimeoza. Lakini kwa saa hizi wanaweza ku nini, customer wanaona hapa ni kila kitu ni mpya, iko change kubwa kabisa. Sasa hiyo ndio itafanya mimi nikuwe na kazi mzuri. Merck wananisaidia upande ingine, kama sina dawa nasaidiwa na kulipiwa hizo nini, kununua dawa. Ndio mimi ni mtu wa kujidunga shindano asubuhi, shindano jioni, na kumeza hizo dawa asubuhi na jioni. Nikikumbuka vile nimejua kampuni ya hii Merck, nikikumbuka sana, nilikuanga saa yote niko hospitali, nalazwa siku 9, nalazwa siku 8, lakini kutoka wakati Merck wamenishika sijagonjeka tena. Hapo nimesema asante sana. Hata mpaka nasikia tu machozi itoke tu kwa furaha ile niko nayo. Mungu awabariki sana na Mungu awazidishie mfike umbali na umbali, dunia mzima, ulimwengu mzima kabisa.